Baadhi ya mastaa hapa Bongo wamechukulia serious sana swala la suti. And of course hizo suti ambazo wanazivaa ni suti za harama kinoma noma. So leo nakuletea listi ya mastaa ambao wanavaa suti kali na za harama na wakivaa wanapendeza kinoma noma. Yani wanapendeza big time na suti ambazo wanazivaa. Tunaziangalia ni suti za aina gani. So hapa tunaanza kumtazama Jux. Ni miongoni mwa mastaa ambao tokea miaka ya 2018 wanatajwa kwamba ni wasanii wa kiume ambao wameshikilia nafasi ya kuvaa na kupendeza, yani wanaijua vizuri kabisa fashion. Na kama ufahamu, Jux ana brand yake ya African Boy. So Jux huwezi kumweleza kitu chochote kuhusiana na swala zima la mavazi, na ni miongoni mwa mastaa wachache sana hapa Bongo ambao hawamiliki stylish. Yani Jux anajitegemea yeye kama yeye kwenye swala zima la mavazi, si ndio? So Jux ni miongoni mwa wasanii ambao wanapenda sana kuvaa suti za rangi tofauti tofauti, lakini miongoni mwa suti ambazo wanapenda kuzivaa ni zenye rangi ya kupoa. Anavyosema rangi ya kupoa ni rangi fulani hivi ambayo inakuwa kama ya kijivu fulani hivi au inaenda kwenye maziwa, lakini sometimes unaweza kumkuta kavaa casual tu kawaida na vitu kama hivyo. So Jux ni miongoni mwa mastaa ambao wanapendeza akivaa suti ya aina yoyote. Unajua kuna aina nyingi za suti na ambazo unaweza ukazivaa na zikakutoa kwenye seli tofauti tofauti. So yeye Jux anapendeza kwenye seli yoyote ile ya suti, na miongoni mwa suti ambazo alizivaa ni hii hapa. Hii suti ilikuwa ni sare ya baby shower ya Marioo na Paula Kajala. So hivi ndivyo ambavyo alivaa na unaona namna ambavyo alipendeza. So haina haja ya kuweka maelezo mengi sana kwenye swala zima la muonekano wa Jux na namna ambavyo anavaa suti, namna ambavyo anapendeza. So hapa tumeanza kumtazama Jux, tuangalie mpaka nafasi inayofuata. And of course hapa tunaenda kumtazama Ommy Dimpoz, pia ameingia kwenye hii listi. Sasa miongoni mwa mastaa ambao wanatajwa kuwa na unadhifu sana kwenye muonekano, mavazi na swala zima la suti, basi Ommy Dimpoz ni miongoni mwa hao mastaa ambao wanatajwa sana kuwa na unadhifu kwenye hizi suti ambazo anazivaa, na yeye huwaga anavaa suti za aina tofauti tofauti. Miongoni mwa fashion ambayo mimi ilinishangaza kidogo kumuona Ommy ameivaa ni hii hapa ambayo unaona hapa, ni Korean style. Ni style fulani ambayo anapenda kuivaa wa Korea, lakini yeye aliivaa na ilimtoa kinoma noma. Na mimi siku zote huwaga najiuliza ni nani ambaye anamvalisha Ommy Dimpoz, kwa sababu ambaye anamvalisha anamzingatia sana kwenye mwili wake. Yani vitu ambavyo anavivaa ni vitu ambavyo vinaendana na mwili wake. Kama hii picha ambayo unaona hapo ni picha ambayo alipiga na Millard Ayo, lakini unaweza kaona Ayo mwenyewe alifunikwa kwenye hiyo picha ambayo unaona hapo, na wote walikuwa wamevaa suti na suti ambazo ziliwatoa kinoma noma. Lakini ukiachana na hii suti ambayo tumeona hapo, Ommy anavaaga suti nyingi sana, yani suti za fashion, suti za kwenye events za serious pia anazivaaga, kama hii suti ya fashion, na ni suti ambayo unaweza ukaivaa pia kwenye siku ya fashion na ikaonekana vizuri kabisa. Lakini pia nimependa namna ambavyo alivaa suti na Air Jordan, unaweza ukaona namna ambavyo alijizingatia kidogo kwenye swala zima la muonekano. So ukiniuliza kuhusiana na mastaa ambao wanavaa suti na wanapendeza sana hapa Bongo, basi mimi nitachukua uamuzi wa kukutajia Ommy Dimpoz ni miongoni mwa mastaa ambao wanapendeza kinoma noma wakivaa style ya suti. I don't know kwako utamchagua nani, lakini kwangu Ommy Dimpoz naweza nikamweka nambari 1, si ndio? Tuangalie mpaka nafasi inayofuata, and of course hapa tunaenda kumtazama Chris Mziwanda. Pia ni miongoni mwa mastaa ambao wanapenda sana kuvaa suti. I think kutokana na mwili wake pia unakubali sana suti. Unajua huyo ni bodybuilder, so kwa asilimia kubwa sana ma bodybuilder huwaga wanazingatia sana fashion, na fashion ambayo wanaielewa ni fashion ya suti kwa asilimia kubwa sana. So Chris Mziwanda yeye, moja kati ya kitu ambacho kinambeba sana ni mwili wake. Kama nilivyokuambia, ana mwili fulani hivi mrefu na body yake imekata Ndio maana suti akivaa inakaa vizuri sana, tofauti na mtu ambaye sio bodybuilder, labda sio mrefu, suti haiwezi kumkaa vizuri kama ilivyomkaa Chris Mziwanda, japokuwa nao waga wanapendeza sana. So suti ambayo alivaa hapa unaweza kuona kabisa kwamba hii ni suti ya kifashion. Kwanza ina rangi ya kitofauti na ina style pia ya kitofauti. Hii suti huwezi kuikuta dukani kikawaida kawaida, ni lazima atakuwa ameshonesha. Na fashion ambayo ameivaa nimeikubali na nimeielewa, yani kwa namna alijizingatia sana yeye na bodi yake, na ndio maana akachagua hiyo style ya suti ambayo imemkaa na imemtoa big time. So baada ya kumtazama Chris Mziwanda, tuangalie mpaka nafasi inayofuata, and of course hapa tunaenda kumtazama Petitman Wakuache, pia ameingia kwenye hii listi na ni miongoni mwa mastaa ambao suti kwake ni kipaumbele sana. Yaani ukizungumzia mastaa ambao siku zote utapokutana naye utakuta amevaa suti, basi Petitman ni miongoni mwa hao mastaa ambao wanapenda sana kuvaa suti, na yeye bwana anapenda kuvaa suti za fashion. Unajua Petitman pia ni miongoni mwa washikaji ambao wanapenda sana ubisho. Unajua ni miongoni mwa samba anapenda sana ku roll na vijana kama gang la kina Young Lunya, pia ni miongoni mwa watu ambao wanapenda sana ku roll nao, so ndio maana anapenda sana ujana, na hiyo suti ambayo unaona hapo ni suti ambayo imemkaa pia big time, yani suti ambayo imemtoa kinoma noma, na ukiangalia vizuri rangi ambayo amechagua ni rangi ambayo inapendwa na watu ambao wanapenda fashion. Yani ukiangalia Jux kavaa rangi kama hii hapa, Chris pia kavaa, Ommy Dimpoz pia kavaa, so anaonekana pia ni mtu ambaye anaielewa fashion, na ndio maana hii suti imemkaa na imempendeza big time, si ndio? So huyu ni Petitman Wakuache, ni miongoni mwa mastaa pia ambao wanajizingatia sana kwenye swala zima la muonekano, na vazi la suti kwake ni kipaumbele. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata hapa, tunaenda kumtazama Marioo. Pia ni miongoni mwa mastaa ambao wakivaa suti zinawatoa kinoma noma, na ukitaka kujidhihirishia hilo ni ile siku ya baby shower ambayo alikuwa anafanya baby shower of course ya mtoto wake ambaye yupo tumboni, na tulifahamu mtoto ni wa kike, so sasa hivi ni upcoming father, si ndio? So Marioo alivaa suti fulani hivi nyeupe, na unajua Marioo ni miongoni mwa mastaa ambao wanafanya vizuri sana na wanakuja vizuri kwenye fashion, japokuwa kiatu ambacho alikivaa ile siku kiliwashangaza watu wengi. Ilikuwa ni style fulani vya kiatu ambayo hatujaizoea kuiona. Unajua tunaonaga mapasta au wale wa Nigeria movie za kizamani ndio waga wanavaa viatu kama hivyo hapo. So labda yeye aliamua kutoka kifashion, lakini ilikuwa ni suti fulani hivi nyeupe ambayo ni kali sana na ilimpendeza. And of course Marioo pia ni miongoni mwa wastaa ambao wanavaa suti za harama na wakivaa zinawatoa na zinawapendeza kinoma noma. So baada ya kumtazama Marioo, na huyu ndiye ambaye anatufungia list yetu siku ya leo, miongoni mwa wastaa ambao wanapendeza sana wakivaa suti hapa Bongo. Let me know on comment section uweze kuniandikia ni star yupi wa Bongo ambaye unamuelewa na unamkubali zaidi akivaa style ya suti anapendeza big time, anapendeza kinoma noma. Let me know on comment section uweze kuniandikia, and make sure una subscribe na turn on alama notification ili wa kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Endelea kusalia hapo kwa ajili ya kupata habari nyingi zaidi. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye.